Wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Hadithun hasanun rawahu Abu Daud bisnadin hasan. Hadithi hii inazikusanya zote zile zilizotangulia nyuma, zote mbili zile zinabebwa na hii hadithi moja tu. Na kwa hivyo kama mtu anataka kutoa mawaidha au muhadhara au nini na hana haja ya kunukuu hadithi nyingi, hii hadithi ya tatu inaweza kumtosheleza zaidi ya zile mbili zilizotangulia. Hadithi inasema kutoka Abi Saidi na Abi Huraira, masahaba wawili radhiallahu anhuma, Mungu awe radhi wote wawili hawa masahaba. Qala, wamesema. Umeona lamu ilipoandikwa hiyo, kwa sababu hao ni wawili, imetiwa alifu lamu alifu qala, Ikiandikwa qala bila ya lamu alifu ni mmoja. Qala wawili wamesema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, idha kharaja thalathatun, wakitoka watu watatu, fi safarin, katika safari, falyuamiru ahadahum, na wamweke mmoja wao kuwa amiri, awe mkubwa wao ndo kiongozi. Kwa hivyo mmepata ile sunna ya kupata kiongozi, lakini umepata na ile ubora wa kutoka watu wangapi? Watatu. Kwa hadithi hii imebeba zile mbili zilizotangulia zote. Hadithun hasanun rawahu Abu Daud bisnadin hasan, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo mzuri. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khairu sahabati arba'atun wa khairu saraya 400 wa khairu al-jayshi 4000 wa lan yughlaba 12,000 min qilla. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi ya kufunga mlango hii imekumba mambo mengi sana. Kutoka kwa Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, Mungu amwiradhi yeye na baba yake, wote wawili walikuwa masahaba. Anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehma na amani zimshukie amesema hivi, khairu sahabati, ubora wa urafiki, arbaa, au kusuhubiana. Hakusudii masahaba zake, anakusudia watu wanaofuatana katika msafara. Basi ubora wake wewe ni usuhuba wa watu wangapi? Watu wanne ndio bora. Wa khairu saraya, na ubora wa vikosi vinavyotumwa kwenda kufanya mashambulizi ni 400, wawe mia ngapi? 400. Wa khairul jeshi, na ubora wa jeshi lenye kupigana vita kwa wakati ule 4000, elfu ngapi? 4,000. Namba zilizocheza ngapi hapo? 4 4 4. Msafara wa watu wachache bora wawe wanne, na kikosi cha kwenda kufanya mashambulizi au kunini wawe 400, na jeshi bora liwe 4,000. Namba 4 ndio imefanya kazi hapa kila mahali. Wala yughlaba, na hawatoshindwa, 12,000, 12,000 min qilla, kwa sababu ya uchache. Jeshi la watu 12,000 likishindwa halitashindwa kwa sababu ya kwamba ni kidogo, litashindwa kwa sababu nyingine yote, labda wamezidiwa silaha au wamezidiwa ujanja au wamekuwa wazembe au wamekuwa wapumbavu, sababu itakuwa nyingine. Lakini 12,000 si jeshi la watu kidogo. Na bado namba 4 inafanya kazi. 12 ukigawa kwa 3 unapata ngapi? 4 tena. Kwa hivyo anakwenda hivyo. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, akasema hadithi hii ni nzuri. Babu adabi sairi wan nuzuli wal mabiti wan naumi fi safari wastibabi sura warifqi bidawabi wa muraati maslahatiha wa amri man qasara fi haqqiha bilqiyami bihaqqiha wa jawazi al-irdafi ala dabati idha kanat tutiqu dhalika. Heading ina maneno mengi, ile breakdown ya chini ina maneno mengi sana. Babu adabi sairi, mlango wa desturi za kwenda, wanuzuli na kushuka, walmabiti na kulala. Safarini mwende vipi, mshuke vipi na mpumzike vipi? Mambo matatu nitafundishwa yote. Babu adabi sairi, mlango wa adabu za kwenda kwenye safari, wanuzuli na kushuka, walmabiti na kulala. Wapi mkalale, kituo gani, wapi mpumzike na vipi. Wanaumu fi safari, na kulala safarini. Wastibabu sura, na kupendelewa kupumzika. Sura Ni ule usiku mshachoka kisafari, mnalala kwa ajili ya kuamkia asubuhi mpate nguvu tena za kwenda na safari. Wale watu wa bara wanafahamu, siku hizi imepungua sana, lakini zamani ilikuwa mtu akitoka mikoani kuja Dar es Salaam lazima kuna mahala watalala, panachaguliwa mahala maalum, hapo ndo tunakwenda kufanyaje, tutalala. Lakini kulala yenyewe ndio hivyo, magutu magutu tu kwenye kiti. Ukishaanza kutakata tu watu tayari wanaondoka, wengine saa 10 wanaondoka, 11. Sasa ule malali yale kulala kule kunaitwa sura, kunaitwa sura. Tulisoma sijui mahala pamoja hivi imeandikwa, lakini wa inda sabahi yahmadu alqaumu sura, asubuhi watu tena ndio wanashukuru ule usingizi wa kupumzika. Huwezi kuushukuru kabla hujalala, subiri ulale kwanza, alafu uamke sema alhamdulillah nimepumzika. Ndio ile sasa wa inda sabahi yahmadu alqaumu sura, asubuhi tena watu ndio wanaushukuru ule. Tulisoma tamu kwenye Riyadhus Salihin na tumesoma neno sura hiyo. Hiyo ni methali na shairi la Kiarabu. Asura, kwa hivyo ule ni usiku wa kupumzika kwa ajili ya kuendelea na safari kesho yake. Inakuwa kama vile transit, Mnapumzika. Warifqu bidawabi, na kuwafanyia huruma wanyama. Yule mnyama ndio unampeleka safari. Sasa useme mimi sina usingizi, wacha twende tunaye. Je, kama kachoka yule mnyama? Kwa lazima naye umpe nafasi apumzike, umuonee huruma. Lakini si mnyama tu kusikiza, hata gari, chombo nacho injini inapiga tu paa, uache ikapoa. Kuna vitu vitaungua alafu baadaye. Hata hizo ndege zinazokwenda zikaruka zinapumzika nazo, lazima zipumzishwe. Kuna kipindi hapa ikae masaa 6 kwanza ipoe engine, alafu ndio iruke tena. Sio juu kwa juu tu, unakwenda unaweza kuunguza vitu. Kwa hivyo wanyama ni hivyo hivyo na vyombo ni hivyo hivyo, kuvihurumia. Wa muraati maslahati, na kuchunga maslahi yake wale wanyama, kwamba na yeye anataka kula, anataka kunywa, wakati mwingine naye kaingia mavumbi matope, anataka kukogeshwa. Huyo farasi anataka angaliwe afya yake, pengine anaumwa kidogo, apigwe sindano, dawa, na yeye binadamu, kiumbe yule naye. Lakini na gari ndio hivyo hivyo, utizame maji, utizame oili, mafuta, sijui nini, ucheki vitu chungu nzima mle ndani, uangalie huko sawa sawa, tairi zako, upepo, kila kitu unakiangalia. Kwa hivyo wale wanyama na hivi vyombo napo ni yale yale, mantiki zake ni zile zile moja. Wa amri man qasara, na kuamrishwa aliyefanya uzembe fi haqiha, katika haki ya mnyama, bilqiyami bihaqiha, kuisimamia haki yake. Wa amri, na kuamrishwa man qasara, aliyefanya uzembe au aliyepunja, fi haqiha, katika haki yake huyo mnyama, bilqiyami bihaqiha, kusimama kuifanya, kuitekeleza haki yake. Yani na yule aliyezembea kuitizama gari ile bila kuangalia na kuikagua, kucheki oil na vitu vingine, naye anaamrishwa lazima afanye tizama, kwa sababu atasababisha nini? Ajali, atasababisha matatizo huko mbele, lazima acheki. Magari ya ng'ombe yanachekiwa na ng'ombe mwenyewe baada ya kubeba mzigo mzito na nini. Wajawazi, na kufaa alirdafi, kupakia, ala dabati, juu ya mnyama. Irdafi ni kupakia, hasa kumpakia mtu, ikawa wewe uko mbele na mwingine huko nyuma, mko wawili. Kama mtakumbuka hata kwenye 40 nao ikasema, yule sahaba asema kuntu radifa nabii, nilikuwa nimepakiwa na nani? Na Mtume sallam. Kupakia, kumpakia mtu, kupakia mizigo ndo irdaf. Na kufaa kupakia ala dabati, juu ya mnyama, lakini sharti idha kanat tutiqu dhalika, itakapokuwa anamudu jambo hilo, sio unampakia kitu, si mchezo. Nimemwona siku moja punda kafungwa gari kapakiwa mzigo, amekuwa matege wakati wa kwenda, anakwenda kitanua miguu hivi na vinyesi vinamtoka. Nikamwambia hii si irdafu ndugu yangu, la tutiku, hamudu huyu punda, hebu mpunguzie mzigo. Akasema bwana, trip mbili zitaniletea tabu, nampeleka trip moja nichukue pesa zangu niondoke. Yanapakia tu. Na hata gari wakati mwingine inapakiwa mzigo mpaka unaona senye inalia, ikipanda mlima nasikia gari bwana. Na mara nyingi mtu anakuwa gari ile si yake, kapewa tu mwenyewe, akiwa anasema utaiua gari yangu, ndio unasikia sijui yale manini yanaita yale mavyuma yanayofungwa chini yale. Manini wanaita mavyuma gani yale? Yako vyuma vile vinavyofungwa kwa ajili ya kuchukua chini pale, viko vyuma.
Au center bolt sijui nini, imekatika kwa sababu ile gari inapakiwa mzigo uliokuwa si saizi. Hata meli wakati mwingine zinapakiwa mpaka unaiona jahazi, unaona imejaa ndani ya maji. Ukifanya hivi tu mkono wako umeagusa maji, mnakwenda mzigo rumbesa. Wimbi dogo tu tayari roho mkononi. Ndio, na mara nyingi ndio hivyo tena. Walala hoi, we walete tu, walete tu, wanapakia tu. Mpaka mwisho mnapakatana mle ndani. Idha kana tutiqu dhalika, atakapokuwa anamudu jambo hilo yule mnyama, msifanye kitu kwa zaidi ya uwezo wake. Kwa hivyo hii heading imekuwa na breakdown kubwa hapa chini, maelezo yanatosha kabisa kwa keshamaliza somo lote huko. Kwa haya maelezo ya chini hapa ya heading keshamaliza somo lote hili. Huku anatoa ushahidi tu kwa nini nimesema haya basi, lakini keshamaliza. Na kama ni hutuba ya Ijumaa ushatoa hutuba ya kutosha sasa. Ingawa usubiri sasa kushambuliwa na watu wenye magari ya ng'ombe na nini na punda na hivyo wakushambulie, na wenye magari ya mizigo, unatutakia nini shehe? Wewe hujui kitu tunapopata tabu sisi, sisi tunatafuta riziki, watakwambia hivyo. Wewe unaombea la ukweli, lakini wao watakuwa na adui. Ndio hizi kazi zetu wakati mwingine ngumu kweli, kwa sababu kazi hizi ukifundisha ni lazima useme yale ya ukweli yaliyomo katika vitabu, lakini watu hawatazama kitabu wala hajulikani yule watu kwamba bwana yale yametajwa kwenye kitabu cha Riyadhus Salihina kilichoandikwa na Imamu Nawawi. Sema sisi hatumjui Imamu Nawawi wala hatujui Riyadhus Salihina, tunakujua wewe ndio tunayekusikia unasema. Unaanza kushambuliwa. Inabidi ujitetee wewe, mtetee Imamu Nawawi, utetee nini kila kitu. Na Imamu Nawawi wala hasemi yake, maskini ya Mungu, kachukua kwenye hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vita lazima sasa tuseme, ndio masomo tunasomesha. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha safartum fil khisbi fa'atu al-ibla hadhaha min al-ardi wa idha safartum fil jadbi fa'asri'u 'alayha as-sayra wabadiru biha niqyaha wa idha arrastum fajtanibu at-tariqa fa innaha turuqu ad-dawabi wa ma'wa al-hawami bil-layli. Rawahu Muslim. Ma'na u'tu al-ibla hadhaha min al-ardi ay urfuqu biha fi as-sayri litar'a fi hali masiriha. Wa qawluhu niqyaha wa huwa bikasri an-nuni wa iskani al-qafi wal ya'i al-muthannati min tahti wa huwa al-mukhu, ma'nahu asri'u biha hatta tasilu al-maqsida qabla an yadhhaba mukhuha min danki as-sayri. Wa at-ta'risu an-nuzulu fi al-layl. Aya. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, hadithi na misamiati migumu kweli kweli, na kama Imamu Nawawi asingekuwa ameisaidia huku chini basi tungepata tabu kidogo katika kuitafsiri, kwa sababu kwanza ni lugha isiyokuwa yetu, lakini pili katika mazingira pia yasiyokuwa yetu, hatufahamu kama hatujaelezwa vizuri nini hasa kinachokusudiwa. Lakini alhamdulillah kajitahidi, Mungu amrehemu. Kutoka Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasul, Mtume kasema, idha safartum, mnaposafiri, fil khisbi, katika eneo lenye rutuba. Khisbi ni ardhi yenye rutuba, yenye uoto, yenye majani na nini, Sio ardhi ya ukame au ardhi ya jangwa. Khisbi. Fa'atul ibla hadha min al-ardhi, mpeni ngamia fungu lake katika ardhi, yani mwacheni naye ale. Pengine mnakwenda, unajua ngamia yuko kama mbuzi kiasi fulani, pua yake kali sana, anakwenda akisikia harufu ya majani fulani anayatamani. Sasa mnaweza kumuona kichwa chake kakielekeza huku, wewe unamuelekeza tu twende, unampeleka, kumbe hapa kaona majani fulani kayatamani, basi msogeze kidogo ale akatele hamu yake. Akimaliza amwambia basi baba, tutakutana mengine huko mbele, twenzetu. Mnakwenda. Fanyeni hivyo mkitembea katika ardhi zenye rutuba zenye majani na nini, basi wale ngamia wakitamani baadhi ya majani wachieni wale. Tumeelewana? Fa'atul ibla, wapeni ngamia hadha fungu lake min al-ardhi, katika ardhi, wachieni wale na wao. Wa idha safartum ila aljadbi, na fil jadbi, na mkitasafiri penye ukame, Jadbi ni ukame, hakuna sasa majani kule, kuna rutuba, hapa kuna nini? Kuna ukame. Faasri'u alayha saira, mpelekeni mbio mwendo wake. Wabadiru biha, na mfanyeni haraka. Niqyaha, sehemu yake ya kunywa maji. Yeye kasema mukhu, kasema aniqyu almukhu maanahu asri'u biha hatta ntasilu almaqsada qabla an yadhhaba, ndio ufanyeni haraka ubongo wake. Lakini ubongo hapa mukhu haukusudii ubongo wa kichwa, ubongo ule unakaa kwenye mfupa. Kama sisi tukila kuku hasa wa kienyeji zamani, unavunja mfupa alafu unafyonza kile kilichomo ndani, kile kinaitwa mukhu pia. Na huu ulioko kwenye kichwa nao unaitwa nini? Mukhu. Lakini maana yake nini? Maana yake ukikauka ule ndo mtu anakonda. Mnyama ule ndo unomfanya aweze kunenepa. Ukikauka ule basi ujue ndo anafanya nini? Anakonda, kwa sababu mwili wake sasa unavuta mafuta yote kwa ajili ya kwenda kutengeneza tena kile kilichoka kauka. Kwa hivyo anakonda. Kwa hivyo mharakisheni sana ubongo wake, yani mfikisheni mahala naye angalau apate kupumzika, ale na nini, asije akakonda mkamchosha kwa kukonda. Na kama mtakumbuka kule ikasema katika sura gani alisema waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Sura gani? Haji. Haji yenyewe, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan, watangazie watu hija, watakujia wanaotembea kwa miguu. Rijalan tumesema pale manake wanaotembea kwa miguu, sio watakujia wanaume, watakujia wanaotembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila aliyekonda mnyama, min kulli fajjin amiqi, kutoka kila njia ya mbali. Wanyama kuwachukua ukawafikisha mpaka Maka kwa enzi hizo, kutoka miji ya mbali lazima wakonde, sile dhamir. Na wanakonda vipi? Kwa sababu wanakauka mafuta kwenye ile mifupa, alafu sasa mirija inavuta mafuta yaliyomo ndani ya mwili kupeleka kwenye ile mifupa, ile mafuta yaliyokauka. Matokeo yake huko kwenye nyama nako sasa minofu, unono wote unafanyaje? Unaondoka. Kwa hivyo na mumpeleke haraka haraka ili akapumzike, apate na chakula, apunguze ile kukonda. Lakini wewe ushaona njia imenyooka, kavu, haina tatizo, alafu hakuna chakula ile, alafu unampeleka pole pole, unampeleka pole pole. Wewe una chakula chako hapa pembeni na maji yako hapa pembeni, ukiona njaa unakula, utafuna yeye. Ndio yale yale watu wenye gari na pikipiki, akiona mafuta kidogo anakimbilia kituo cha nini? Kituo cha mafuta. Kwani pale atakwenda mwendo sana, kwenda haraka haraka ili awahi kituo cha mafuta, anachanganya haraka haraka ili akimbilie kituo cha mafuta. Hata ikija ikamzimikia iwe kituo cha mafuta, akakiona kile pale anaweza kuikokota. Kana wapelekeni haraka haraka ili mpige mahala nao wapate nafasi ya kula, kwa sababu hamjapita kwenye mbuga, mmepita kwenye ardhi kavu, kame. Kwa hivyo penye ukame nendeni haraka, lakini penye mapori msende haraka, wapeni nafasi nao wale. Hii hatari. Wa idha arastum, na mtakapofunga ndoa au mtakapofanya harusi, lakini hili ni fumbo, yana kusudia mtakapolala. Mtakapolala, akasema mtakapofanya harusi, lakini akusudia mtakapolala, kwa sababu kama mtu ana mkewe ndio anafanya harusi hapo katika safari hapo. Si kama mmekwenda alafu mmefika mahala haya kupumzika hapa, mmepata nyumba, umepata hoteli, mnaipaki gari, mmepata chumba cha kupumzika wewe na mama watoto, utamwacha? Sio, inakupa nguvu zaidi ya kuanza kesho safari na akili kuifanya iko fresh. Lakini manake mtakapopumzika ndio kusudio. Wa idha arastum, na mtakapopumzika basi fajtanibu tariqa, jiepusheni na njia, msipumzike njiani. Hata kama mnataka kupiga mahema na nini, chepukeni kidogo, mwingie kwa ndani kidogo. Msifanye mapumziko yenu katika nini? Katika njia. Hata ile gari inapokwenda, mkitaka kulala lazima muingie sehemu hivi ilikuwa imewekwa. Sio tena mnalala pale pale katikati ya barabara, mtasababisha mashaka. Ingieni hivi kidogo, chepukeni, muingie ndani kidogo kama mnataka kupumzika, msipumzike barabarani. Hatari. Watu walikuwa hawajasafiri safari ndefu wala hawayaoni. Hata hao watu wa vyombo, majahazi na nini, wazee wetu wa zamani upande wa jamaa zetu waliotoka maeneo ya Arabuni, walitoka na majahazi kutoka bandari za Arabuni kuja huku, Unafikiri ilikuwa ni safari ya moja kwa moja? Wanaweza kufika mahala kama Jibuti, wanaingia kidogo ndani Jibuti. Wanaingia Mogadishu, wanaweza kuingia na Lamu hapo Pate, sijui wapi, wanazo bandari zao na sijui Barawa, sijui nini, wanazijua sehemu wanazo, wanapumzika na wanaingia ndani, hawakai kule bahari kuu. Wanaingia huko kidogo, wanashuka. Na ndio maana damu zetu zinapatikana kote huko. Wamemwaga mwaga mbegu maeneo yote. Sio kashangaa mara ukaenda zako Somalia ukamkuta mtu kafana na wewe hivyo hivyo. Pengine babu yako mmoja kapita kamwaga mzigo. Hata mie sishangai sana katika ukanda huu kukuta watu wanaofanana na sisi. Huwezi kujua walifanya nini. Arastum. Nakwambia sote si ndio hivyo hivyo. Hizi damu za michanganyiko walisafiri watu masafa marefu. Na yako makabila kwa upande wa Tanzania bara yalitokea South Africa, Afrika Kusini, yakuja zake mpaka Msumbiji, akaingia mpaka huko. Ndio Sofala huko mpaka Lindi mpaka Mtwara, zinapatikana damu nyingine za kutoka huko. Hata kule Ungonini vile vile, Songea na wapi, Manda na wapi, wako walitoka South Africa wamekwenda mpaka kule. Na kote mbegu zao zipo. Ni kwa sababu sasa wanaingia kupumzika, wakiingia kupumzika tena yanakuwa mambo kadha wa kadha. Haya, imefahamika hiyo. Na mnapopumzika fajitanibu tariqa, jiepusheni na njia. Fainaha turuqu dawabi, kwani hizo zinakuwa njia za wanyama, wa ma'wa alhawami, na wakati mwingine ndio makimbilio ya wadudu, bilaili, usiku. Mle mle njiani. Wewe unaweza kuona ni barabara ya njia kupita, lakini wakati wa kiza usiku pengine kuja kulala wanyama bana. Mimi nimeyaona sana. Tumepita sana ile njia ya mbuga ya Mikumi kuelekea Iringa usiku. Tembo kalala barabarani na wanawe. Nyie mnakuja na gari lenu mnampiga fulwa, yeye haondoki. Na ukimfanyia inda sana ananyanyuka. Akiupiga mkonga mmoja tu kwenye kioo pale mtajijua. Au akiamua sasa kutumia kichwa tu analisukuma ile gari, basi uondoke wewe. Analibwaga upande wa pili. Sasa wale mabwana pori wanatufundisha tu kwamba ukiona wanyama kama vile wamelala pale barabarani, wewe unawasha na kuzima zile taa zako, unaofanyia kama vile unapwesa, ndio wanafahamu kwamba hapa tunatakiwa tuondoke. Siku moja tukakuta ukoo wa simba, lipo pale simba jike, sijui na wanawe, sijui na shemegi zake, sijui na nani. We ajabu sema tuwaachie, tusiwaachie, ambia waachie, tumepandisha vioo. Pi pi pi, simba mmoja alikazunguka kubwa, likaja likazunguka ile gari kwanza linanusa. Anataka kujua kiumbe gani huyu ananiondosha mimi hapa. Lakini ile maarufu ya petroli, diesel nini, akajua huyu si kiumbe mwenye uhai. Wakatupisha tukaondoka. Vinginevyo utawaponda, na ukiwaponda kama hao wanyama simba unaweza kuwagonga, lakini kuna sheria itakushtaki sababu analindwa. Lakini tembo ndo uligonge litakugonga wewe. Kwa hivyo anakupa picha kwamba mambo ya kulala barabarani, zile ni nyumba za watu. Zile ni nyumba za watu. Wanadai mtu mmoja alikwenda India alafu akapoteza kitu barabarani. Akakumbuka usiku anarudi kukitafuta, akakuta kote kushafungwa mahema, watu washafungwa vitanda, wamelala barabarani. Kumbe mtaa ule unakuwa nyumba usiku. Akasema dai balaa. Kwa hivyo na huko vile njiani kuna mapori na nini, mchunge hizo taratibu zake. Tumefahamiana? Rawahu Muslim, kwa pokea Muslim.